Na kama muda ungekuwa unaruhusu tungechochora mpaka Empakai mkaone maajabu, tungeenda mpaka Olduvai Gorge mkaone maajabu, na niwahakikishie tu mngeona hayo maajabu mngestaajabika kweli kweli. Mwenzenu nimeenjoy, naishukuru Simba Sports, nimetembelea maeneo yote hayo, nyie bado hamjatembelea. Lengo letu la kuja hapa ama kuja kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba hapa na uzinduzi wa jezi yetu ni kutengeneza utofauti wa matukio yetu. Tumeshafanya matukio mengi, tumefanya uraiani. Safari hii tukasema twende tukafanye katika maeneo tofauti ili kutengeneza mvuto wa tofauti. Na kila mmoja ambaye alisikia tunakwenda Ngorongoro, iko namna ambayo alishawishika kuja Ngorongoro. Huko kushawishika ndiko ambako sisi tulikuwa tunakuhitaji. Kila mmoja aone kuna utofauti, kuna upekee wa kuja hapa. Lakini kubwa kabisa ni kuwatengenezea mashabiki wetu experience ya tofauti, mazingira ya tofauti, kuwaleta mashabiki wetu sehemu ambayo hawakuwahi kufika na hawakudhani kama wangefika. Lakini kubwa na la mwisho na la muhimu zaidi ni kusupport sekta ya utalii nchini Tanzania. Baada ya kuzingatia hayo, tukasema twendeni Ngorongoro. Hii leo Tanzania nzima na Afrika nzima inafahamu Simba iko Ngorongoro. Maana yake ni kwamba Ngorongoro inaendelea kufuatiliwa na inaendelea kujulikana zaidi, na hiyo sisi ndio ilikuwa lengo letu kuu, lengo letu mama. Na nyie ni mashahidi, sisi tumekuwa mabalozi wa kujitolea wa utalii. Mnakumbuka tulivaa jezi ya Visit Tanzania, lakini sasa tukasema twende specifically kwenye eneo moja baada ya jingine, na tukaanzia na Ngorongoro. Kwa hiyo Kamanda Aidan, nikushukuru sana wewe na timu yako, na salamu zetu hizi atakuja kuzitoa mjumbe wa bodi hapo Mr. Suleiman kwenda kwa mhifadhi mkuu Mr. Badru. Shukran zetu wana Simba ambazo tunashukuru kwa kufanikisha jambo hili kufanyika. Lakini hapa Ngorongoro hatujaja hivi hivi, tukashirikiana na mwenzetu ambaye ni mbia wetu kwenye maendeleo ya jamii, Mo Dewji Foundation, tukatafuta shule ya msingi hapa ambayo ilikuwa na vyoo viko katika hali mbaya, tukampelekea Mo Dewji Foundation na yeye akakubali kujenga vyoo hivyo. Hivi ninavyozungumza nawe tayari mipango imeshaanza, tathmini imeshafanyika, vifaa vimeshafika site, mafundi wako site, tunabomoa matundu yote ya shule ile na tunakwenda kujenga matundu ama vyoo vipya vya shule hiyo kwa ajili ya kuinufaisha jamii ambayo inatumia vyoo hivyo ambavyo ni wanafunzi wa shule ya msingi. Nataka kusikia makofi ya kutosha kwa Mo Dewji Foundation. Ndugu zanguni, hii ilikuwa ni dibaji tu ili kila mmoja ajue kwa nini tuko hapa na kwa sababu gani tumeamua kufika Ngorongoro. Lakini nichukue nafasi hii kwa kipekee kabisa kuwashukuru wale wote ambao wameacha kila kitu chao na kuambatana nasi kuja kwenye kusherehekea jambo hili. Wakati tunalipanga mwanzoni tukasema tunaweza tusipate watu, lakini tukajipa moyo ya kwamba wanasimba wataitika. Na kweli baada ya kutangaza viingilio kwa maana ya nauli, baada ya kutangaza ratiba, mwitikio ukawa ni mkubwa kweli kweli. Watu wakajichanga kutoka Dar es Salaam, kutoka Arusha na mikoa mingine, kila mmoja amefika hapa Ngorongoro. Niseme tu, bila ninyi tukio hili lisingekuwa na tija, lisingekuwa na maana yeyote ile. Ningetamani kumtaja mmoja mmoja kwa jina lake ambaye amefika hapa na kufanikisha hili kutokea, lakini niseme tu nyote ambao mmefika hapa Simba Sports Club tunasema asanteni sana, mmetuheshimisha sana, mmetupenda sana, na tuendelee na falsafa hiyo hiyo ya nguvu moja. Utusogezee logo yetu hapa, tukae kwa hapa hivi.
Naibu kamishna na Mr. Suleiman hapo maridadi. Tulipokuja Ngorongoro niliomba mambo mawili, lakini yote tumekataliwa. Nilimwambia naibu kamishna, fanya unavyofanya uturuhusu tuchimbe dawa Ngorongoro. Naibu kamishna akasema mimi mwenyewe ni Simba na ninapenda hilo tukio, lakini tusifanye Ngorongoro, hiyo ina sehemu yake maalum na ndo inanoga hiyo sehemu. Kwa hiyo nikasema basi acha tukubali wazo lake. Sehemu inayopendeza kuchimba dawa ni nyumbani kwa kina Mariam Kobelo pamoja na Hamis Dambaya. Pale kwao panavutia vibaya mno. Yaani hata ukiwa unapita na shughuli zako mwenyewe binafsi, ukipaona tu unapata hamu. Wakili wa Wilson Oruma alifanya vitu vya hatari pale siku ya paredi, na kila mtu ambaye alichimba dawa siku zile, huyo ni shujaa wa maisha yake. Lakini nikamwomba jambo jingine ya kwamba sisi ni majasiri watu wa Simba na hatuogopi kitu. Tunaomba uturuhusu tuogelee kwenye bwawa la viboko. Nayo imekataa, lakini nimejaribu kuzungumza naye kasema inaruhusiwa. Kwa baada ya hapa, atakayetaka kuogelea kwenye bwawa la viboko, ukienda kupaki gari kuna kibao kimeandikwa parking at your own risk. Yaani ukipaki hapo ni kwa shida zako mwenyewe. Ukikuta limeibiwa au side mirror haipo, hamna kumshtaki. Kuna ukiamua kwenda kuogelea pale ni kwa shida zako mwenyewe. Ukiliwa hakuna wa kumlaumu. Ndugu zanguni, twende sasa tukaifunue logo yetu ya Simba Day mwaka huu.
Simba yo.
Eh?
Ishakuwa tayari wanavuta, sio?
Nasema
Ishakuwa tayari wanavuta
au tuhesabu?
Popote takwenda.
Tunahesabu mpaka 5. Alafu ikifika 5 watafungua. Tuanze 5 kushuka 1. Haya, kwa pamoja. 1, ni 5. Nimesahau. Nawaza mno kuchimba dawa tarehe 12. 5, 4, 3, 2, 1. Hiyo.
Asante sana. Moja ya logo bab kubwa.
Yebo yebo na hivyo hivyo. Yebo yebo na hivyo hivyo.
Tunaachia hiyo finali, sawa eh? Haya,
Tunawabeba.
Hiyo ndio logo yetu ya Simba Day mwaka huu, na hiyo 90 hapo tunatimiza miaka 90 tangu klabu yetu imeanzishwa mwaka huo ulioanzishwa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika miaka 90 ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Kwa Simba Day ya mwaka huu ni special, tunaazimisha miaka 90 ya Simba Sports Club. Dear tourists, you are welcome. This is Simba Sports Club and today we are launching our Simba Week and we are launching our new jersey. You are welcome. Enjoy.
Experience Wonders.
Experience Wonders. Namtambulisha msanii mkuu ambaye atatumbuiza katika siku yetu ya Simba Day, na baada hapo tutakwenda kwenye zoezi letu la pili la uzinduzi wa jezi ya mnyama. Mko tayari kwa jezi mpya? Asanteni sana. Tuhesabu mpaka 8, alafu nitamtaja msanii mkuu ama main artist ambaye ndio atakuwa msanii mkuu katika tamasha letu la wiki ya Simba tarehe 8 ya mwezi wa 8. Na baada hapo tutamtangaza ama tutaitangaza timu ambayo tutacheza nayo mechi ya kirafiki katika tamasha letu la Simba Day. Lakini kabla hajafika hapo, tuwape nafasi ya dakika moja moja Equity Bank pamoja na TCB waweze kutusalimia.
Sasa kuna hii ya Simba, alafu kuna pia Ngorongoro nitafundisha. Nikisema Ngorongoro tunasema experience the wonders. Sasa experience the
Ngorongoro! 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 Afande,
Nakushukuru sana bwana Damba. Tunaizungumzia hii kwa sababu sisi Ngorongoro ni tunajiita PSD. PSD kwa maana ya Premium Safari Destination. Maanake ni eneo bora la vivutio vya utalii. Karibuni sana, karibuni Ngorongoro. Ili nimeambiwa niwakaribishe, lakini mimi ninasema hapa ni nyumbani kwenu. Ndio maana sisi tunasema karibu nyumbani. Hapa ndio unyama, unyamani. Kwa hiyo Simba karibu, Simba karibuni nyumbani. Lakini awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa sababu yeye ndiye ametuwezesha kufika hapa. Tumesafiri toka juzi salama na tumefika salama. Sifa na utukufu virudi kwake. Lakini pia nipende kwa namna pekee kushukuru uongozi wa Simba kwa wazo ambao wamelitoa la kutaka kuja kufanya uzinduzi mkubwa wa wiki ya Simba pamoja na uzinduzi wa jezi bora kabisa za Simba za msimu wa mwaka 2026-27.
Huyo ndio atakuwa msanii wetu mkuu katika siku yetu ya Simba almaarufu Simba Day.